Ponda umegombea ubunge. Ubunge si sehemu ya Uislamu. Wale wafanya kampeni wako walevi, hawezi kuzungumza mpaka anywe bia. Akikwambia shehe, ninunulie bia mbili kidogo ndio nipande kwenye jukwaa kunadi, huwezi kukataa, utamnunulia. Na kuna mwingine atakwambia bwana Ponda, mimi siwezi kuzungumza mpaka nipate nyama ya nguruwe. Utamuuliza inapatikana wapi kwani? Ah, iko nyuma ya baa fulani, akachukua basi kilo 2, lakini unawe na sabuni eh. Kwa hiyo hayo yote umeyafanya. Acha hilo Sheponda. Kabla hujapanda ulikuwa unapigwa ngoma inaitwa mdumange na mdundiko. Shehe umevaa kanzu na selebuka mdundiko. Unataka kula za watu, lazima ufanye. Kuna ile ngoma ya mashoga inaitwa kibao kata, inapigwa na wewe upo unatikisa kichwa tu. Sasa sijui tujue ndio umekubali au umekataa, lakini unatikisa kichwa tu. Sasa yote Sheponda umefanya. Umegombea mamlaka, umepambana na Samia, umepambana na serikali, umeshindwa, umerudi tena kwenye dini. Sasa unawachanganya watu, unawachanganya watu. Ungetaka dini, kaa kwenye dini ili jamii kuheshimu. Unapokwenda kwenye siasa, wale watu ambao si wa chama chako hawezi kukubaliana na wewe hata siku moja. Tuko na sehemu ya tatizo. Kwa hiyo kaka yangu Ponda na wale wenzi wako, msiwadanganye Watanzania. Ni kakundi kadogo, huwezi kuambia Watanzania kwamba eti BAKWATA, mufti wa BAKWATA sio kiongozi wa Waislamu wote. Ndio kiongozi wa Waislamu wote. Na bahati nzuri ndugu zangu, tumalize BAKWATA, na Mungu ni shahidi, mimi sio BAKWATA, lakini nazungumza ukweli. Mufti ni kiongozi wangu, lazima nimheshimu. Yaani nikitaka nisitake, mufti ni kiongozi wangu, lazima nimheshimu. Na hata tukitoka naye au nikimkuta sehemu yoyote, watu lazima wataanza kwenda kumsalimia mufti kwa heshima na kumpokea. Mimi sitopata mapokezi kama ya mufti. Sasa utasema sio kiongozi huyo. Mufti ni mtu ambaye amesoma dini. Kubwa zaidi, sijawahi kusikia hata siku moja BAKWATA imewaziwia Waislamu wasifanye maendeleo ya dini. Sijawahi kusikia hata siku moja BAKWATA imewambia watu waende wakazini au wanywe pombe wale nguruwe. Ah. Sasa haya mambo kaka yangu Ponda unayapata wapi? Ila kwa ripoti nilizonazo hapa, hii ndio ripoti iliyopo, hii ndio nyeti waandishi. Siku ya tarehe 6 Father Kitima alikutana na John Heche. Na hili ndio watu walijue, walikutana na John Heche. Wallahi, katika kile kikao amezungumza, Father Kitima ametoa milioni 100 kumpa John Heche. Katika yale mazungumzo, John Heche alimpelekea ujumbe huu ufuatayo Padri Kitima. Akasema ni lazima tupate fungu la kumpatia Sheikh Ponda ili tutumie mwanya wa mgogoro uliopo baina ya BAKWATA na Waislamu tuweze kuwapiga pande ili tuweze kupata angalau kundi kubwa upande wa Waislamu. Wallahi billahi. Father Kitima ametoa milioni 100 kampatia John Heche. Na katika hizo alizopewa Heche limo fungu la Ponda Issa Ponda. Sasa hebu fikirieni wa Tanzania, kama Ponda anaombewa sadaka na Mkristo ili sadaka ile ije tuvuruge Waislamu, eti kuja kuipasua BAKWATA, kuna dini sasa hapo? Atuulizane, je, kuna dini hapo wa Tanzania Waislamu? Mimi simzungumzi Ponda, mbona Ponda nyuma alikuwa anafanya mambo yanayokubalika katika dini, watu wote walimsupport. Nyie mjifikirii. Sasa hivi shule ya maimamu kaivuruga, Ponda kabaki peke yake. Watu wote wamemkimbia, kina Kundecha wale ni wasomi wa dini wamemkimbia. Walikuwemo watu kibao na yule katibu wake sijui Sanze yule nasikia yuko jela. Mungu amfanyie wepesi maskini. Kwa hiyo Ponda unavuruga dini, usifikiri unajenga dini. Dini haijengwi kwa migogoro. Ukitaka kumsema kila mtu awe mbaya, basi hata wewe una ubaya, kwa sababu wewe sio malaika. Hata mimi nasema hapa nina mabaya yangu, sio malaika. Hiyo Waislamu wananistahimili, wananilindia aibu zangu kwamba huyu bwana haya ameyafanya kama binadamu, kuna yale nayakosea kama binadamu. Kwa hiyo wewe bwana Ponda ukifanya kwamba wewe ndio uwe malaika wa Waislamu nchi hii au nabii wa Waislamu nchi hii, unakosea sana kakaangu. Mimi ningekushauri, Ramadhani inakuja, tunakwenda Rajabu, Shabani, hebu achana nayo mambo, ufanye toba ya kweli ili Waislamu uwaunganishe kama alivyofanya Mufti wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sheikh Abubakar bin Zuberi ni mufti, baraza la BAKWATA lipo, wala wewe unaoyafanya huwezi kuivunja BAKWATA kwa ukweli kabisa. Kwa nini sasa ukapambana na watu ambao unajua kwamba siwezi kuwavunja? Unanunua uadui wa bure, unataka unuke ubaya mitaani.
Sasa pambana na mtu ambaye unaona huyu nikipambana naye na uasilimia wa 80 kumshinda au kuvunja hilo alilonalo. Hivi kwa akili ya kawaida BAKWATA itavunjika kwa kusema Ponda? Haiwezi kuvunjika. Na haya mambo ya kuwa Waislamu tunakaa tunajadili sijui ilikuwepo East Africa Muslim ikavunjwa, ilishavunjwa. La msingi tukae Waislamu tutathmini sasa tunafanya nini basi. Tunafanya nini? Tunaanzia wapi? Hii serikali ina fursa chungu mzima, hii nchi yetu ina fursa chungu mzima. Hatuzuii kujenga chuo kikuu popote wala shule wala hatuziwiwi, ni uongo. Kuna watu tu wanatafuta maokoto kupitia dini. Lakini wallahi mimi naapa kama panatokea watu waadilifu kabisa, watu wa kweli, wakawaunganisha Waislamu, wakawaambia Waislamu tunataka tujenge chuo kikuu au shule, tunahitaji kusaidia maskini. Wako watu wanakufa kibudu kwa ajili ya umaskini. Mtu anakosa shilingi 500,000 ya kulipia hata bima ya afya. Mtu anakosa shilingi 200,000 kwenda kutoa tiba pale Muhimbili. Sasa kazi ya dini ni migogoro tu. Pakipatikana watu wa kweli wakawaambia Waislamu shilingi 1,000 moja tu, tukichanga Waislamu milioni 3 ni bilioni 3 kwa siku moja tunaikusanya. Lakini yuko wapi wa kuunganisha Waislamu hivyo? Kwa kakaangu Ponda, shehe wangu Ponda, wewe mimi sikubomoi na kueleza ukweli. Na tatizo ukisema ukweli nchi hii unanuka ubaya. Hili ndio tatizo. Kwa hiyo ndugu zangu, nimeamua kuita waandishi niwaeleze. Ponda anadanganya watu. Kipindi hiki ni kipindi kigumu cha Waislamu, tuungane. Tuache kutogoana, kupelekana mahakamani. Hivi hili swala lilikuwa Ponda la kupeleka mahakamani kweli? Wakati yule anayehukumu baraza la Waislamu Tanzania BAKWATA sio Muislamu, Mkristo. Yule aliyekaa hakimu na kuhukumu ni Mkristo. Sheria ulizozifuata pale mahakamani za Kikristo. Sisemi Wakristo hawafai. Wakristo wako kila eneo, ni madaktari wanatutibu, ni walimu wanatufundisha mashule. Huwezi kujenga uadui na watu namna hii. Lakini kuna mambo ya kiimani tumalize sisi wenyewe. Swala la BAKWATA ilikuwa wewe waite labda mashehe, kama kuna jambo mliona ni zito, waite mashehe, mwite mufti, tukae, lingemalizwa. Lakini unapeleka taasisi ya dini mahakamani, ina maana Waislamu hatuna kitabu. Tunayo Qur'ani inaweza ikatuongoza. Tunaye Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hao wote umeona wafai, ila ukapata haki yako mahakamani haitoi haki. Nataka nizungumze leo kweli kabisa. Hakuna mahakama inayotoa haki duniani. Mahakama zote zinatoa makubaliano yenu tu. Ikikufurahisha wewe ndio utasema haki. Ikimpa mwenzako utasema nimeonewa. Sasa Mungu ndio yuko namna hiyo.